Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi cha Bible Study kinawajia kutoka kanisa la Umoja Church lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi kama siku hii ya leo tunakuwa na kipindi maalum cha muda wa dakika 90, muda maalum wa maswali na majibu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuendelea kuaga hewani kila Alhamisi. Na basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study na kuweza kuendelea na kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Kristo kwa ukaribisho, na vile vile ni wakaribisho wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha maswali na majibu, Bible Study inayojia kwa hisani Makanisa Umoja, makao makuu Dallas, Texas, kanisa lipo pale ulipo mtandao. Tunachukua nafasi hii kuwakaribisha wote. Angalia ile flyer ama ile reminder iliyokukaribisha katika kipindi. Tafadhali kuwashimani kukaribisha wengine watatu popote pale duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo pwani. Na kama ulivyosema dada Priska, katika live environment kwamba mko hewani kwa siku ya leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, tarehe 31 August, tulikuwa na kipindi chetu cha mfano ya 90. Wakati unasukuma ile message kwa wengine, Mchungaji Mangesho, kama uko nafasi nzuri ya kuzungumza, basi nitakukaribisha uweze kufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Mchungaji Mangesho, kama uko sehemu nzuri, karibu. Okay, nafikiri atakuwa yuko katika sehemu nzuri. Nathan, kama uko tayari, naomba nikukaribishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi twende kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu nakuja mikononi mwako Baba nikisema asante kwa siku hii ya leo Baba, iliyo njema machoni pako Baba. Umetubariki kukutana wawili watatu katika jina lako Baba. Tunaomba tunapoenda kwenye kipindi hiki cha maswali na majibu, tunakuomba Mungu uwe pamoja nasi, uongoze viongozi, uongoze walimu watakaoenda kutufundisha kujibu maswali, wote wasimame katika neno lako Baba. Katika jina la Yesu nakabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana, asante sana Nisa kwa kufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Basi moja kwa moja nifungue rasmi ukurasa wetu wa maswali na majibu. Kama nilivyosema, hiki ni kipindi pekee kabisa ambacho unapata nafasi ya kuuliza swali lolote lile la Kikristo ambao tunaweza kupata nafasi ya kuchangia, tukipendelea zaidi kufungua Biblia ikiwezekana, vile vile uelewa binafsi au unaweza kutumia kwa katika wakati huu. Angalia simu zetu zipo katika mute kwa hivi sasa. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu kutoka katika mute. Jitangaze japo jina la kwanza na pale ulipo, enda unatoka hewani kwa dakika 3 kwa swali, anayejibu ama kuchangia dakika 3 mpaka. Karibu. And ruksa kuwa mtu wa kwanza, mtu yeyote hapo bonyeza alama ya nyota nambari 6 kutoka hewani. Karibu. Na imani sauti yangu inasikika vizuri, inawezekana labda napumzika. Naomba nipate confirmation hapo.
Amen.
Amen, unasikika vizuri.
Amen. Sana sana Nissan na Christian. Karibuni, karibuni, karibuni. Ni kipindi cha maswali na majibu. Swali lolote la Kikristo ambalo tutalilenga kuondoa dukuduku ambalo inawezekana unalo ama lina address baadhi ya vitu, masomo, topic ambayo umeisikia inawezekana katika madhabahu haya haya katika kipindi chote kile ama katika uliko. Alama nyota namba 6, kitu cha kwanza kufanya hicho cha kutoka katika mute, tujitangaze japo jina la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Swali la kwanza, karibu.
Amen. Basi mimi nina swali, nafikiri wengi tulioko hapa ni Wakristo. Kuna ile tunaposema imani yetu ile ya Kikristo, tunasema tunamwamini Mungu Baba. Kuna Kile kisehemu nasema katika tunauamini kanisa takatifu la Kikristo. Kuna wengine wanasema kanisa takatifu la Kikristo, wengine wanasema kanisa takatifu la Kikatoliki. So kama sisi ni Waluteri, kwa nini imani yetu inaenda kwenye hicho kipengele? Kwa nini lazima tuweke doctrine yetu kwenye hicho kipengele cha kusema kwamba tunaamini mwongozo wa kanisa lingine au mwongozo wa Kiluteri au mwongozo wa Kikatoliki? Naomba ufafanuzi kidogo hapo. Amen.
Amen. Sana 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 kwa swali zuri la kuanzia hapo. Imani Kristo tunaifahamu. Ni kweli kama ukikumbuka vizuri, kuna sehemu haijalishi katika kanisa lipi ama nisema kama ukisema Paulo Luteri, somewhere in there natamka kanisa Katoliki, na Wakatoliki kwa upande wao wanajaribu kuelezea hapo, wanasema iliyo moja tu. Sasa hebu tuzungumze hilo, tujadiliane katika hilo. Kwa nini wale ambao sio Katoliki katika imani ya Kikristo wanataja kanisa ambalo si lao? Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Brother Allen kutoka H-Town, karibu.
Asante. Mimi mwenyewe pia ni Mluteri, ila nitaka kusaidia hapo kwamba Catholic inatumika pale ni kanisa la Kikristo, yaani before lilikuwa kanisa moja ambalo lile la mitume, au sometimes wanasema na la mitume, lilikuwa kanisa moja Catholic. Ndio maana unaposikia yani kulitofautisha wale na Wakatoliki wa sasa, ndio maana tunasema Roman Catholic, lakini wenyewe wanapenda kujiita Catholic kwa sababu wanajihesabia kama ndio kanisa, yani watu wamejiondoa kule, sio kwamba kanisa jipya lilikuwa vile vile Catholic na watu wengine wakajiondoa, wakaenda Lutheran, wakaenda huku, yani likaanzishwa Protestant, lakini ile imani ya mitume inabaki pale pale kwamba ni kanisa Catholic, ambapo Mluteri anaposema Catholic au Mbaptist anaposema Catholic anamaanisha kwamba kanisa la Kikristo kama lilivyokuwa lilivyoachwa na mitume, yani halimaanishi kama kanisa lililoanzishwa Roma, lile kanisa ambalo lilianza Jerusalem before lilianzishwa na Yesu kabisa. Amen.
Nataka kutuanzia vile hapo. Brother Allen kutoka Houston anasema katika imani ya Kikristo ukisikia ile tamko kanisa Katoliki hawamaanishi Roman Catholic, wanamaanisha tu kanisa la awali kabisa, kwa maana ya hiyo. Kuna mtu mwenye cha kuongeza hapo ama mwenye mtizamo tofauti? Karibu. Ramani ya nambari 6 itakutoka katika mute, jina la kwanza la pale ulipo tukae hewani. Swali kwa ambao kwanza mmeingia ile inahusiana na sehemu ya imani ya Kikristo, wakati tunaitamka ama wakati tunaideclare somewhere in there, tunatamka kanisa Katoliki, na hiyo tunatamka hata sisi ambao Luteri ama wale ambao wanajulikana katika imani ya Kikristo. Tunataka kujua kwa nini tunataja Katoliki mule wakati sisi sio Katoliki. Karibu. Alama nyota namba 6 utatoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, karibu tuchangie. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inamaanisha kwamba unazungumza ukiwa katika mute kingine. Bonyeza tena alama nyota namba 6 mara moja tu. Basi tutatoa sekunde chache. Siposikia mtu nitachukulia kwamba kadamnasi ya wengi 45 sasa mmeridhika na kukubaliana 100%. Jibu kutoka Brother Allen kutoka pale Houston. Going.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Mwingine kutoka Houston, jina la kwanza pale ulipo.
Anai kutoka Houston.
Karibu dada.
Dada Mai. Mi ningejibu kwamba amen.
Oh, nine.
Ningejibu kwamba tunaposema kwamba kanisa takatifu la Catholic, kwanza tunaangalia kwamba original the word Catholic inamaanisha kwamba universal. Ndio kwa Kigiriki ndio neno la kwanza, I mean, ndio Katoliki, jina Katoliki lilitoka huko. Kwa hiyo tukisema kwamba tunaamini kanisa Katoliki, tunasema kwamba tunamaanisha kwenye hiyo imani inamaanisha kwamba the universal kanisa la Kristo. Amen.
Amen. Asante sana Danai kutoka pale Houston. Kwa jibu lako, changizo lako katika hilo. Shabiana kama alivyozungumza Brother Allen, kwa hiyo naona kama kuna network ya Houston. Asante sana hiyo.
Ni imani kwamba sitapata jibu tofauti. Nirudi Florida.
Bwana Yesu asifiwe.
Mke Nathan. Aha. Amen, amen, amen. Lakini kutoka Arusha, karibu dada Glory.
Asante, nishukuru Mungu kwa swali zuri sana tena ambalo linatufundisha au linatupeleka kwenye imani yetu ya Kikristo. Imani ya mitume ilikuwa ni imani ya kwanza ambayo inakiriwa na Wakristo mbele za wale watu ambao walikuwa si Wakristo. Tena inakiriwa ukiwa unafungua macho na unaangalia anayekuangalia. Na tunakumbuka kwamba siko tofauti na wenzetu, kwamba ile imani ilikuwa inathibitisha ya kwamba mimi ni Mkristo halisi. Na kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Katoliki. Sasa ulipokuwa unakiri ile imani, ulikuwa unasimama ukiwa unaangalia, ukikiri ya kwamba unamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na kanisa takatifu la Kikristo. Kwanza linasema lililo moja tu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Wakati huo kabla na Dr. Martin Luther hajabadilisha, lilikuwa linatumika kanisa la kwanza ambalo lilikuwa ni Katoliki. Maanake hata unaposema unamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, wakati huo lilikuwa kanisa Katoliki. Kwa hiyo ulikuwa unaonyesha kabisa wewe ni wa kanisani. Ndio maana walikuwa wanatangaza, wanakiri kanisa la Katoliki. Alipokuja kubadilisha Martin Luther kuja kanisa likaanza makanisa tofauti tofauti, ndio wakatoa lile neno Catholic, wakaanza kusema kanisa moja la Kikristo na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo wakati huo unapokiri mbele za watu ulikuwa unathibitisha wewe ni mwamini wa kanisa. Ndio maana walikuwa wanakiri wakiangalia, wakitaja lile kanisa. Kwa hiyo ilitoka huko baada ya Martin kuja kutokea makanisa mengine mengine, wakatoa lile jina Katoliki, wakaweka kanisa moja la Kikristo ondoleo. Ndio maana lilikuwa linatajwa hivyo. Na wapendwa katika Bwana, wakati huo mtu aliyekuwa anaongea na kuwa ni mwamini kweli mbele za wale watu ambao walikuwa waliamini kanisa wala waamini hiyo imani. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu na Glory Shaw kutoka pale Arusha kwa changizo lako vile vile. Sekunde za mwisho ulikuwa unasikia kidogo, lakini bahati nzuri najua ulikuwa unajengea pointi yako pale, umeweza kusikika vizuri kabisa. Tena kama kuna kitu ambacho hakikusikia vizuri ambacho kimeingiliana na mtazamo ama jibu ambayo ukileta. Asante sana katika hili. Asante sana katika mwingine ama nirudi. Amen. Asante sana. Nathan amekuja majibu hapo kabisa kama nne. Tumeridhika kwa Mungu. Alama nyota nambari 6.
Amen. Amen, amen.
Amen. Asante sana. Asante sana. Na tuendelee. Swali jipya. Alama ya nyota nambari 6 itatoka katika music inatambulisha jina la kwanza na ulipo. Na imani swali lako linaweza likaeleweka ndani ya dakika 3, atakayejibu ama kuchangia tatu mpaka 4. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Na ambao wanaona nimeingia kwa kuchelewa, naona mbele zidi kuongezeka, na mshukuru Mungu katika hicho. Kipindi kilichokuwa kwa hivi sasa ni cha Umoja Bible Study, kile kipindi cha Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Tunakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90, tunakwenda katika mwanzo mwisho. Angalia simu yako, nenda alama nyota nambari 6 uweze kuuliza swali ama uweze kutuletea mada. Karibu. Kama unazungumza na sija knowledge, inawezekana unazungumza katika kuangalia simu yako.
Bonyeza alama nyota namba 6.
Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Jina la kwanza kutoka pale Kansas.
Yes. Na asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana. Nitauliza swali langu linatoka katika Warumi 6 mstari wa 14. Warumi 6 mstari wa 14 unasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Samahani, niko sehemu ambayo sio nzuri sana, lakini nitamani kuuliza hili swali. Sasa swali langu ni kwamba kama dhambi haitatutawala, mbona Wakristo wengi sana wana struggle na dhambi? Amen.
Amen. Sana sana Dakude kutoka pale Kansas. Umesema Warumi nani?
Warumi 6 mstari wa 14.
Amen. Sana sana tukuhakikisha kasi. Haya, Warumi 6:14. Unaweza kusikia swali hapo. Na tufungua laini zetu *6 1 tujaribishe kusikia. Swali limetoka katika Warumi 6:14. Swali limetoka katika Warumi 6:4. Na kwa mapaya ambao simu zenu ziko mbali, bagi zenu ziko mbali, inasomeka: kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamni chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitawatawala nyinyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Kutokana na kifungu hicho, muuliza swali kama nimekuelewa vizuri, anauliza, nimesemaje? Kwa nini bado tuna dhambi ama dhambi inatoka wapi? Naomba urudie tena chap.
Amen, amen. Nimesema kwa nini Wakristo wengi, hususan Wakristo, watu ambao hawajaokoka, wana struggle sana na dhambi.
Kwa nini watu wa Kristo wana struggle na dhambi wakati hapa imetamkwa otherwise? Asante sana kwa swali zuri hilo. Naam, karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Alama nyota namba. Amen, amen, amen. Karibu tena Dada Glory.
Asante, asante kwa swali zuri tena la baraka ambalo ni la kutufundisha maana ya kusimama katika imani. Dhambi haitutawali kwa sababu hatuko chini ya sheria, kwa sababu Kristo alikwisha kumwaga damu kwa ajili yetu, na kila aliyeokolewa ameokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye anapoiangalia msalaba anadumu kwenye imani. Wale ambao hawajaokoka, hawajamkiri Yesu kama Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanatawaliwa na mwili, na tamaa ya mwili ni dhambi, ni kuvipenda vitu vya duniani. Hawana ile nguvu, ule uwezo wa kukataa vile vitu vya duniani. Ndio maana unaona mfano, tuongee mtu anayevuta sigara. Mkristo aliyeokoka, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, anaishi katika utakatifu ndani yake. Lakini ambaye hajaokoka hana kitu cha kumzuia kuikataa dhambi. Ndio maana unaona anaweza mtu anayevuta sigara anataka kuacha, lakini anajikuta anavuta. Kwa sababu gani? Ile damu ya Yesu inayoondoa dhambi, inayoiosha dhambi, haiko ndani yake. Lakini unapomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yote, ni kwa inaondoa zile tamaa zote za mwili. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakuisha upya. Yeye ndiye anayekutawala. Na ndio maana tunaendelea kusema na tunakiri ya kwamba kila aliyeokoka ni vizuri ajae Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia, ndiye anayekuwezesha, ndiye anayekuonyesha, ndiye anayekaa ndani yako. Hata ukihitaji dhamiri yako inakwambia hii ni dhambi, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayeongea. Sasa asiyekuwa ndani ya Roho Mtakatifu, asiyekuwa na damu ya Yesu Kristo, hana la kumzuia. Kwa hiyo zile tamaa za mwili zote zinatawala ndani yake. Ndio maana unaona watu wengi anajaribu sana kuiacha dhambi, anashindwa, anajikuta ameingia, hana nguvu ya kuzuia Tamaa za mwili ziko ndani yake, nguvu ya mwili ndio inafanya kazi ndani yake. Ndio maana hatuko tena chini ya sheria, maana sisi tumeoshwa kwa damu ya Yesu na Roho Mtakatifu anatawala ndani yetu. Asanteni.
Amen, amen, amen. Sana sana kutuambia vizuri hapo mtumishi wa Mungu Dada Glory Show kutoka pale Arusha kwa swali hili la pili kutoka pale Kansas. Lilikuwa limejiegemeza katika kile kitabu cha Warumi 6:14. Kusoma vizuri kwamba dhambi ishirini sana sana hii watu bado sio kwamba kwa nini wanafanya kazi wanafanya dhambi, lakini tukaribisha mtu mwingine kujalia hapo alama ya nyota namba 6, kichwa kwa kufanya hicho itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, utakuwa hewani kwa dakika 3 mpaka 4 bila kuchangia katika hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na kutambua mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, nimekusikia vile Mchungaji Kapipi, itaanza na sauti ya mwanzo ilikuwa Mchungaji Mangesho, Mchungaji Kapipi kuja baada ya hapo. Karibu Mangesho.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana. Niko huko mjini, hope network itakuwa nzuri, lakini nime pull over ili niweze kuongea, maanake network inakatika. Ni swali nzuri, na nimshukuru sana dada Fundi kwa kuuliza hilo swali. Lakini sasa ukijaribu kuangalia namna ilivyokuwa framed, yaani mtu anaweza akafikiri kwamba mtu ambaye hayuko chini ya sheria automatically hafanyi dhambi. Yaani hilo swali kujaribu kuliangalia kwa karibu kidogo, mtu akafikiri kwamba as long as hauko chini ya sheria automatically hafanyi dhambi. Sasa dada Gloria alijibu vizuri, lakini amefocus zaidi kwa watu ambao kama nilivyoelewa, nimeelewa vizuri, basi kuomba msamaha watu ambao hawajaokoka. Lakini pia kumbuka kwamba watu ambao hawajaokoka wana bado hawana ule uhuru wa kutenda dhambi, lakini pia wapo watu ambao hawajaokoka ambao bado wanatenda dhambi, bado wanakuwa na ile tendency ya kutenda katika kuingia katika dhambi, wanarudi wanatubu, wanamrudia Bwana. Kwa hiyo mimi ninavyoelewa kwa uelewa wangu mdogo ni kwamba okay, na kabla mnielewa hapo kwa majina kabla kumalizia, ni kwamba sisi hatufanyi dhambi kwa sababu ya sheria ya kwamba usizini, zile sheria 10 zile. Hatutendi dhambi kwa sababu ya kumwogopa Yesu, kwa sababu ya msalaba, kwa sababu ya ule msamaha. Yes, zile sheria ziko pale kama kutuguide, lakini sio kigezo chetu. Kigezo chetu cha kutembea katika utakatifu ni damu ya Yesu, ni ule ukombozi ambao Yesu ametupatia. Kwa maana nyingine, kwa nini Mungu atakuruhusu uingie mbinguni? Sio kwamba hukutenda dhambi, kwa sababu ulimwamini Yesu ambaye aliosha dhambi zote. Kama daktari alivyosema, na kumwamini Yesu unakuwa na Roho Mtakatifu, then unakuwa empowered kutembea katika maisha matakatifu. Kwa hiyo sitendi dhambi kwa sababu unaogopa sheria, sitawaliwi na sheria tena, natawaliwa na Yesu. So, kutenda kwangu dhambi, dhambi haitanitawala kwa sababu ya sheria, lakini dhambi haitakwenda kunitawala kwa sababu natembea na Yesu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Mangesho kwa very decent outlook kwa ilivyoelezea hapo. Nimsikilize sasa kutoka Tanzania. Sijui kama leo iko Dar es Salaam ama iko mkoa mwingine tofauti. Mchungaji John Kapipi, karibu.
Asante sana, niko Dar es Salaam, namshukuru Mungu. Amen. Kwanza nishukuru kwa swali nzuri kutoka kwa muuliza swali kuhusiana, lakini pia kwa majibu mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Gloria Show na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho. Ya siko mbali na wao, ya isipokuwa tu mimi nitarudi kuelezea hasa neno ambalo amelitumia pale ambalo liko kwenye Warumi pale. Naomba unisome tena kidogo, alafu niseme nirudie kidogo. Amesemaje Warumi swali mstari unasemaje? Sasa je,
Iko na Warumi 6:14. Kwa maana dhambi haitatawalwa Haitatawala ninyi. Nianze upya. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
Neema. So nilitaka hapo hapo, unaona kuna kipengele, kuna vitu vile amevizungumza hapo, ndio tunataka tuangalie hapo. Mimi nataka niangalie hapo. Amezungumzia sheria, lakini pia akazungumzia neema. Kwa muuliza swali, kuna sheria hapo, halafu kuna neema hapo, ndio imezungumzwa hapo. Sasa na katika kuuliza swali pia, muuliza swali alisema Wakristo ambao hawajaokoka. Unaona, kwa hapo ndio nadhani mimi nilimshikilia hapo, Wakristo ambao hawajaokoka. Kwa tayari kuna utofauti tayari hapo hapo tena, kwamba unaweza ukawa Mkristo lakini haujaokoka. Sasa Mkristo aliyeokoka ni yupi? Mkristo aliyeokoka ni yule ambaye ameangukiwa na ile neema, ila yule ambaye hajaokoka bado yuko kwenye sheria ya dini, sheria ya imani hiyo. Alizaliwa kwenye wazazi ni Wakristo, sheria ile inampeleka ende huko, lakini hajaokoka. Kwa hiyo lazima dhambi aifanye, kwa sababu kinachofanya mtu asifanye dhambi ni neema. Sasa niende moja kwa moja kumsaidia pia kutoka kwenye kitabu cha Tito 2. Naomba msomee Brother Jerry Tito 2 mstari wa 11 na wa 12, ndio inatoa majibu hapa. Ile kazi ya neema, neema inafanya nini? Wataelewa sasa. Sasa yule ambaye hajaanguka kwenye sheria, hajaokoka, hiyo neema haiwezi kufanya kazi kwake kama inavyofanya kwetu. Naomba tusaidie kusoma
Amen. Umesema Tito 2.
11 na 12.
Amen. Tito 2:11 na 12, mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwakaayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu.
Ndio, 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 ndio.
Amen.
Amen. Muuliza swali hilo ndio jibu sasa, kwamba ile neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Sasa ile neema ikikuangukia ndio inakuleta kwenye mstari wa 12. Yaani ukiipata ile neema, maanake tayari ile neema inakuokoa. Ndio maana umesema, ukasema mwenyewe kwamba Wakristo ambao hawajaokoka. Kwa ina maana kama hawajaokoka, ile neema inayookoa haijawaangukia bado. Sasa wale ambao imewaangukia ile neema inawaleta mstari wa 12, inasema nayo hiyo neema sasa inatukataza sisi kuishi maisha, yaani inatufundisha kuishi maisha. Kwanza tukataza kufanya dhambi, tamaa na kadhalika, alafu inatufundisha kuishi maisha ya haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa tunaotembea nao kila siku na kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya nini? Ya neema. Na huo ndio tofauti sasa kati ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Asanteni sana. Mchango wangu ndio. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kasisi kutoka Dar es Salaam Tanzania kwa chanzo zuri hilo. Nikiangalia hapa kupata majibu nafikiri zaidi ya matatu, nafikiri naweza nikarudi kazi Tanzania nikitazama muda je, tuko pamoja. Najua awali alitupa caution kwamba kwa sehemu kidogo kuna vurugu, basi imani kabisa kwamba tuko pamoja ndio. Asante sana katika hilo. Ukiangalia muda wako basi, theluthi ya kwanza ya siku ya leo tumeweza kutumia vizuri kabisa. Basi na naamini kwamba wote ambao tuko katika kipindi tunaendelea kujifunza vizuri. Tunaingia katika theluthi ya pili ya kipindi cha siku ya leo. Simu yako iko katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6 jina la kwanza na pale ulipo ule swali lako dakika 3 na jibu 3 mpaka 4. Houston nakuona unamulika pale, karibu. Okay, kama Houston haupo tayari, nasi karibu na kuona.
Amen, amen. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki. Asante. Mimi swali langu liko kwenye upande wa maombi. Wakati mwingine unaweza kukuta watumishi wa Mungu wakiwa wanahubiri au wanafundisha, wanasema kwamba oh, mkiwa mnaomba wekeni hoja zenu zenye nguvu, hamjibii maombi kwa sababu mnaomba, yani sijui tunaomba vibaya, au kuna maneno sana ambayo yanatumika. Sasa nataka kwa watu ambao labda ni wachanga kiroho, kwa sababu mara nyingi Watumishi wakiwa wanasema namna hiyo, wanawaweka watu wengine chini. Mtu anaanza kujifikiria labda anavyoomba sivyo sivyo, na inaleta mtatanisho katika watu wanaoomba. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba tunapoomba Mungu anajibu. Inaweza kuwa ndio, inaweza kuwa ni hapana, bado anajibu. Sasa kwa sababu ukasema hapana, haiwezekani kwamba wewe umeomba vibaya, labda bado anakutengeneza, au labda bado anataka usubiri, au labda huo muda yeye anaona bado kwake, kwa sababu kama maneno ya Mungu anasema kwamba siku moja kwetu, siku elfu kwake, siku elfu kwake, siku moja kwetu. Na maana kwamba sisi tunaweza kuwa tunataka sasa hivi sasa hivi, Mungu anasema bado inabidi usubiri, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye mara nyingi anatupa zaidi hata ya yale tuiombayo. Kwa hiyo labda kuweza swali langu ni kwamba tutawezaje kujua kwamba especially kwa wale ambao ni wachanga kiroho, kuweza kumwelewesha mtu na kujua ya kwamba maombi anayoomba Mungu ndo anajua yeye vile anavyojibu, kwa sababu tunapokuwa tunaambiwa kwamba amjibiwi kwa sababu labda mnaomba vibaya au mnapiga kelele au labda ampeleke hoja zenye nguvu kidogo zinawachanganya watu wengine, kwa sababu nishakuja na maswali mengi kwamba kitu gani ambacho nafanya wrong, ni wapi nafanya wrong, labda ninaomba toba, namwabudu Mungu, ninatoa sadaka. Kuna vitu vingi watu wengine wanakuja wanasema inawezekana sio hivyo, labda Mungu ana sababu zake, kwa sababu anayejibu ni Mungu. Kwa nini hajajibiwa pale alikuwa anataka? Ni Mungu anajua. Kwa nini huyu mwingine amejibiwa sawa pale pale alipoomba? Mungu ndo anajua. Kwa hiyo labda kuweza kufafanua zaidi kwa watu especially wale ambao bado ni wachanga kiroho kwamba maombi yanajibiwaje, kwa sababu mnachojua kuna yes and no, na katika hivyo kuna uelewa gani wa kuwafundisha wale kuweza kujua na kuelewa, na walimu wanaotufundisha ni jinsi gani wanaweza wakatumia hayo maneno ili kuwaelewesha wengine kwamba wao wanajua kwamba Mungu ndo anayejibu. Sidhani kama mwanadamu anajua kwamba kwa nini Mungu amesema ndio, kwa nini Mungu amesema hapana. Kwa hiyo wanapokuwa wanafundisha au wanahubiri, sijui ni neno gani ambao wanakuwa wanalitumia kuweza kujua kwamba tunaomba labda hatujibiwi, au mtu anaomba ajibiwi kwa sababu hii na hii na hii. Yaani ninachotaka kujua kwamba ni mstari gani wa kwenye Biblia ambao wanautumia kwamba zaidi ya ile kwamba mnaomba mnaomba vibaya kwa sababu yenu wenyewe, hiyo inajulikana kwamba unaomba kwa sababu yako wenyewe, kwa sababu kila unapoomba lazima kuwe kuna kusudi la Mungu mbele yake. Ukitoa hiyo, sijui utajuaje kwamba huyu labda amecheleweshewa au hajajibiwa kwa sababu hii. Hasa kwa watumishi, nachotaka kusema pointi yangu kwamba watumishi pale ambapo wanasema kwamba wengine wanaomba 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 majibu hawapati. Sasa sijui hapo utamsaidiaje mtu ambaye kwa mfano ameomba kwa muda mrefu kweli hajapata kile anachokiomba. Kwa hiyo anakaa anajiuliza, labda nimefanya vibaya, labda nina dhambi, labda mimi. Unakuta sometimes wanakata tamaa. Kwa hiyo ni hapo tu nitaka kwamba waweze kuelewesha kwa watu ambao majibu yanakujaje kutoka kwa Mungu.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Swali zuri sana, amen.
Amen. Asante sana dadangu Messi kutoka pale Connecticut. Sasa umenipa kazi ya kunilazimisha nipekue swali lilipo, na kama niko sahihi nitasema kwamba swali lako linauliza hivi: je, mtu anapokuwa anasali na hajapokea jibu, sawa kwa mtumishi kumwambia kwamba hujui jinsi ya kusali? Umegama sehemu hiyo na nijaribisha kulichoma ili watu watakuchangia,
Amina. Yaani pointi yangu iko ni pale ambapo watumishi wanapokuwa wanahubiri au wanafundisha, alafu wanaambia watu kwamba
wanamwambia watu kwamba hujui jinsi ya kusali.
mjichunguze, ndio maana majibu ni maombi mengine hayajibiwi, ndio maana hamjibiwi maombi, things like that.
Okay.
Yani kitu kama hicho. Naweza kuwa sijaweka katika, lakini hiyo ndio ilikuwa ni yes.
Asante sana. Na nafikiri ndipo ulikuwa unakwenda hapo. Na tumeweza kusikia swali slash kero katika hilo. Watumishi wanapokuwa wanaambia watu kwamba wewe hujajibiwa hitaji lako mpaka leo kwa sababu hujui jinsi ya kusali. Je, ni sawa kwa mtumishi kumwambia mtu hivyo? Ama B, ni sawa alivyosema hapo mwishoni kwamba mtu ajibu akajua kusema kwamba hujui jinsi ya kujibu, ama kuna jinsi ya kuomba ambapo tunatakiwa tufahamishane, ukiomba hivi Mungu atakusikia moja kwa moja naye utapata jibu lako. Alama nyota namba 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza pale ulipo. Karibu tuchangie la swali.
Amina kaka Jerry, labda na hapo huka vizuri kwamba si lazima kwamba namwambia mtu, sometimes hata kwenye mafundisho wanakuwa wanahubiri au wanafundisha, sometimes unakuta wanatamka kitu kama hicho, yeah.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Nita.
Mi labda nitaka kuli switch kidogo, yaani nafikiri labda dada Mbese alikuwa anaongelea, kuna mahubiri fulani anasema mmeomba vibaya, yaani nimeshayasikia hata mimi mahali pengine unakuta mtumishi anasema labda unakuta jiangalie, jichunguze, ukiona hupati majibu, labda let's say umefunga, umeomba, umefanya all this, lakini bado hupati jibu lako, ujichunguze, inawezekana kwamba unaomba vibaya. Sasa hiyo notion ambayo inasikika kwamba ujichunguze, inawezekana unaomba vibaya, kwa watu ambao wenye imani changa au wanaosikia hivyo vitu kwa wakati ambao hawajasimama kiimani vizuri, inaleta motion, sijui niiwekeje kwa Kiswahili kizuri. So je, kuna wanajuaje? Ni maono wanaona kwamba, kwa sababu jibu la Mungu linaweza likawa yes au linaweza lisiwe what you want, but ni jibu. Sasa ndo hapo ambako nafikiri ndio tunajaribisha kuliswitch hilo swali likae vizuri kwamba ni jibu linalotoka jibu lipi ni jibu. Sijui, nafikiri labda nimeiweka vizuri kidogo, hebu explain vizuri.
Amen. Asante sana.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Nafikiri ameweza kusikika hapo. Tufikirie katika majibu. Nafikiri dada Sofia nakusikia kutoka Florida, karibu.
Hapana, mtumishi wa Mungu, na mimi nilikuwa nataka tu nikazie kwa Mama Jerry pamoja na dada Mese. Yaani kwa kweli hata mimi huwa inanivunja moyo na nikatisha tamaa, hata kama sio mchanga kiroho, lakini unaposikia kauli kama hizo, mahali pengi sana nasikia wachungaji wengi wanahubiri hivyo ya kwamba mnaomba vibaya, sijui nini. Sasa inakatisha tamaa sana. Ukiangalia umetubu, umetengeneza, umejifanya hivi, umefanya vile, zile kanuni zote za kufanya umefanya, lakini bado kitu kama hicho kinatoka, kinavunja moyo. Kwa hiyo labda pengine mtusaidie tuweze kujua ili tubadilishe hata uombaji wetu. Amen. Nilikuwa nachangia kwenye hizo hoja za watu wawili.
Sana sana Sofia kutoka Florida. Nafikiri hii itakuwa imeweka rekodi. Hili swali limeulizwa kwa nafasi kabla tujaanza kupata nafasi ya kuchangia. Hebu tuone kama vile kuchangia sasa. Alama ya nyota nambari 6. Kero tumeweza kuisikia, kumbe ipo. Naam. Yeah.
Bwana asifiwe.
Ni sawa. Amen, amen, amen. Karibu mchungaji Kapita.
Amen. Naomba nianze mimi namshukuru Mungu kwamba acha niwe wa kwanza.
Karibu.
Nimekuwa wa kwanza kwa sababu mimi pia ni mhubiri, ni mwalimu na pia ni mchungaji na tunafundisha. Mungu ametupa neema hiyo ya kufundisha na sehemu mbalimbali kadhalika na kadhalika. Na nimeona kwamba ni kweli ni swali ambalo inaonekana limegusa mioyo ya watu wengi kweli kweli. Sababu nilikuwa nasikia vigelegele mpaka kwa katibu wangu Sofia huko na kadhalika. Kwa hiyo imependeza sana. Nianze tu kwa kusema hivi ili ieleweke vizuri na watu waelewe vizuri, ili kwamba msitupige mawe sisi wahubiri na walimu kwamba tunawavunja moyo. Hapana, iko hivi. Unaposimama kufanya huduma lazima ujue kwamba kuna ile audience. Sasa kwa ile audience, Roho Mtakatifu huwa anafahamu wa ile audience kila moja moja kwamba yuko kwa namna gani na yukoje, yani kuanzia imani mpaka mwisho. Sasa lile fundisho linapokuwa linatoka pale, huwa linaenda kila upande na linaenda kwa kila mtu. Unaona? Kwa hiyo anapolitoa linaenda kwa kila mtu na linagusa kila kipengele cha maisha ya mtu. Kwa hiyo ndio maana kutasema mnaomba vibaya, hampati kwa sababu umeomba vibaya. Sasa tunarudi sasa kwenye, lakini ukweli wenyewe kabisa wa mambo, kwanza lazima tukubali kwamba andiko lenyewe pia linatuunga mkono sisi wahubiri.
Andiko lenyewe, kuna andiko linasema mnaomba vibaya, mumefunga na mnaomba vibaya, ndio maana hampati. Kwa andiko pia liko wazi kwamba pia kuna namna ambavyo tunaweza tukaomba vibaya na tukawa hatupati. Sasa kujua kwamba nimeomba vibaya ni namna ipi, hapo ndio kipengele sasa, kwamba nimeombaje vibaya, mimi muombaji hapa nimeombaje vibaya, hapo ndo palipo na nini, na ila andiko liko linasema. Na ukienda pia kwenye kitabu cha Isaya pia anazungumza, hiyo ilikuwa ni Yakobo. Isaya pia anazungumza nadhani ni 50 na kitu kama hicho, anazungumza habari ya funga kwamba je, saumu ya namna hii ndio ninayoitaka mimi? Unaona, anaelezea vipengele kama hivyo. Sasa unakuta mfundishaji anapofundisha lile somo, kwa sababu anakuwa na ameliandaa mwenyewe, anajua jinsi gani Mungu amempa lile somo na amechukua vipengele vya namna hiyo, kama ambavyo nimesoma hayo maandiko mawili, lazima atasema kitu kama hicho. Sasa wewe ambaye ni msikilizaji sasa, ambaye ndo unaambiwa sasa, ukipata hiyo neno ukikugusa kwamba kumbe mbona mimi nimeshaomba muda mrefu na jibu langu halijatoka, ama yamkini mimi nimeomba vibaya, ndo aliposema sasa Sofia kwamba anavunjwa nini moyo. Naomba niseme kwamba mhubiri hana nia kukuvunja moyo, wala mwalimu anayefundisha hana nia kukuvunja nini moyo, ila yeye alikuwa anaelezea ile topic, yani anajaribu kudadavua ile topic aliyopewa kwa wakati, maana yuko kazini na ni wajibu wake. Sasa kwa lazima atimize kila kipengele ambacho amepewa kukizungumza akiwa pale madhabahuni kwa msaada wa Roho Mtakatifu, anazungumza hayo maneno kama hayo. Sasa sisi wasikilizaji tungekuwa na ufahamu wa kutosha, tukatulia, tutakuwa tujue sasa hapo kwamba kuna kipengele kinachofuata kigumu kingine ambacho ni cha muhimu sana. Kuna mtu amesema, nani anayejua kwamba jibu langu limejibiwa? Maanake ni kwamba anayejua hapo ni Mungu na Roho Mtakatifu. Na nini kinachosababisha pia mtu ajibiwe? Ni imani. Biblia imeweka wazi kabisa ni imani. Ndio maana inasema imani ni mikono kupokea. Ndio maana akasema kwamba lolote mliombalo katika sala, aminini kwamba mmelipokea. Kwa hiyo unapoona kwamba labda jambo lako hujalipata kama ulivyokuwa unataka, jambo la kuangalia sio yale mafundisho aliyosema mhubiri, bali je, ni imani, kwa sababu ndio ameweka wazi kwamba lolote mliombalo katika sala aminini. Kwa imani ndio humpa mtu kupokea. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, sisi waombaji pia lazima tufahamu ya kwamba tunapoomba kwa Mungu, unajua Mungu ndio anayejibu. Sasa anajibu kwa wakati gani? Sasa kinachotufanya sisi tukate tamaa na kuona kwamba hatujajibiwa ni kwa sababu hatujapewa na Mungu kuambiwa kwamba ili ombi uliomba leo nitalipewa leo leo jibu lake, au utapewa kesho, au utapewa siku fulani. Sasa kinachotukwamisha sana sisi waombaji ni kwamba tunakwenda kwenye maombi tukiwa tayari na matazamio yetu kwamba nikiomba sasa hivi baada ya dakika moja au mbili au baada ya siku moja nitapata jibu langu. Lakini kumbe hapana, kuna majibu mengine huwezi ukayapata kwa siku moja wala mbili. Mungu alishasikia itakuchukua muda mrefu. Sasa ule muda wa kungojea sasa ule ndo akitokea mhubiri akasema umeomba vibaya ndio maana haupati, na ukiangalia nilishaomba jambo langu na siku kama 7, 8, 10 au mwezi, miezi mitatu, unaanza kusema kumbe na mimi la kwangu halijajibiwa, la kwangu halijajibiwa. Kumbe sio kwamba halijajibiwa, hapana, lilishasikilizwa, liko kwenye process. Mungu anajua. Wewe endelea tu kuamini ili kutia moyo, siku sio tegemea jibu linakuja. Ndio maana hata Mungu anapotujibu majibu yetu huwa hatuambii nimekujibu leo au kesho. Unashangaa tu pa jibu limefanyaje, limetoka. Kwa watumishi wa Mungu, msivunjike moyo. Yule ni mhubiri na ni mwalimu, yuko kwenye kazi yake, Roho Mtakatifu anamuongoza vile, ila wewe usikate tamaa, wewe endelea kuomba. Kile ulichokiomba kiko vile vile na Mungu alishasikia. Siku usiotegemea, maana hakwambii nitakujibu kesho. Wewe umeomba, ila Mungu mwenyewe hakwambii, kwa sababu tunavyoomba humuoni Mungu, tunaomba kwa imani, wala haonekani. Na sasa tuko tunasema lakini Mungu yupo. Kwa hiyo tunamwendea, tunapiga magoti, tunafunga kweli kweli, una chakula, lakini Mungu haonekani. Kwa hiyo ile imani inayokuaminisha kwamba yupo ndio inatakiwa uendelee kuwa nayo, kwamba hata kama sijayaona yale matokeo, ila naamini Mungu ameshasikia, atajibu tu siku moja. Na kweli ndivyo inavyokuwa, na siku moja atafanyaje? Atajibu. Kwa hiyo nitaka tu mimi nichangie kwa namna hiyo, niwaachie wengine pia waweze kuongezea na kuchangia wakati Roho Mtakatifu atakapowasaidia. Mungu awabariki, asanteni sana.
Amen, amen, amen. Asante sana kutuambia vizuri hicho jibu lako hapo mchungaji Kasisi.
Wakati nasubiri wengine, nitakuja kutaja vitu viwili ambavyo muuliza swali wa awali, swali la msingi alitaka kufahamu. Alitaka kufahamu kama kuna mstari katika Biblia, sio kusema Yakobo, kusema Isaya, lakini kutupa kitabu chenyewe na mstari. Nitakumulika muda mfupi ujao baada ya Dawini kuzungumza, naona namulika pale ili iweze kutupa mafunzo yetu kuweka sawa. Dada Winnie, karibu.
Asante, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Yeah, namshukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye amepita kuongea hapo, kwa sababu ameisema mistari ambayo jana nilikuwa naongea na watoto wangu. Walikuwa wanaomba, yani mama nataka hiki, nataka kile, nataka kile. Nikawa nawaeleza kwamba hamwezi mkawa mnaomba tu vitu hivyo. Kuna watoto wengine hawana vitu, lazima mfikirie labda badala ya mimi kuomba keki ya Christmas au badala ya mimi kuomba keki ya birthday au kuomba kitu kipya kwa ajili ya hiki, kumbukeni wale watoto wengine ambao hawana chochote. Wakaniambia, mama, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Basi ikabidi tusome Yakobo 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo nikawa nawauliza, mnavyotaka mpewe na mnasema Biblia inasema ukiomba utapewa, kwa nini mnataka kutumia hivyo vitu? Okay, una viatu pea tatu, vingine hujavaa, vingine umevaa mara moja, kwa nini unataka upate kingine? Kusudi lako ni nini? Kwa hiyo yaani nimesikia kucheka tu alipokuwa anaongea hapo. Kwa hiyo mstari huko hapo ambao unasema kwamba vingine hatuvipati kwa sababu tunataka tuvitumie kwa tamaa zetu. Na mstari mwingine ambao nilisimama nao jana ni ule ambao unasema kutoka Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kila kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Je, hicho tunachokiomba ni sawasawa na mapenzi ya Mungu? Na mtumishi hapo amegusia imani. Na wakati mwingine tunapoomba mambo tunaona hayaendi, tunarudi kwa yule tunayemuomba kumuuliza kwamba ni wapi tumeenda kinyume, ni wapi ambapo hatufanyi mapenzi yako, ni wapi tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu. Kwa sababu tunapokuwa tunawaangalia watumishi kwa majibu, kwa sababu wao hawatoi majibu, wao wanatumika tu kama chombo la wakati mwingine kupeleka maombi yetu mbele za Mungu. Lakini Bwana Yesu alipopasua pazia la hekalu, tuna ile freedom ya kwenda kwa Mungu, na kama tumeomba sana tunaona hatupati, tuna Roho Mtakatifu, Mungu yupo, yani yuko kumuuliza kwamba ni wapi ambapo nashindwa kufanya yale ambayo ni mapenzi yako, au ni wapi nashindwa kuomba sawasawa na mapenzi yako. Kwa hiyo kuombewa sio vibaya, hata mimi huwa naombewa, lakini tusiwe tunategemea sana kwamba watumishi ndio ambao wana yale majibu ambayo tunayataka. Aliye majibu ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wao wawe ndio tegemeo letu. Mungu awabariki. Mimi nitaka niseme swali.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Dr. Winnie kutoka pale Washington State. Aha. Nitasubiri kama kuna mwingine hapa. Karibu mchungaji mwingine.
Naomba niseme mstari
Aha, yes. Karibu, hapo nitarudi kwa mchungaji Samani. Ilikuwa Yakobo na mwingine wa Isaya.
mstari wa kwanza Isaya 58 mstari wa 3 pale tukianzia kushuka chini, kwanza mstari wa 3, 58 Isaya kwanza mstari wa 3, manasikika anasema husema mbona tumefunga, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kusikilizisha sauti yenu juu. Sasa ukiendelea chini, anazidi kuelezea hiyo saumu na kadhalika na kadhalika anavyotaka. Kwa sasa unakuta mhubiri akisimama sasa, kwa sababu anakuwa na ile point amepewa na Mungu, ndio unakuta hayo maelezo ambayo alikuwa wanayazungumza watumishi wa Bwana waliouliza maswali, lazima mhubiri lazima ayaseme, mwalimu lazima ayaseme. Kwa unakuta kwamba ule ujumbe unakuwa Roho Mtakatifu anajua kuna watu utawahusu kule na kuwasaidia kama alivyokuwa amesema. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana, asante sana. Wakati nikiendelea kumuomba mtumishi Magesho aendelee kunisubiri, mchungaji Kapipi, naomba nikukunje mkono sasa. Katika mistari yote hii Yakobo pamoja na Isaya, ukisoma vizuri inaashiria at least kwa mtazamo wangu, inaashiria kwamba yule mwombaji hana shida halisi, ama akisingiziwa kile itakuwa balaa kwa kitu kingine. Right? Ndio maana nasema kwamba unaomba kwa tamaa zako. Wapo wengi ambao wana maombi fulani ambayo kwa kweli hayajajibiwa. Kuna watu wanataka mtoto, wanatafuta ndoa, watu wanataka makaratasi hawajapata. Na wanasali, wanafunga, miaka inakwenda miaka. Je, hao ndio wanaozungumzwa hapa ama vipi kwa upande wao kwamba tu muda hujafika kujibiwa? Nataka niweke sawa hilo kwa sababu ndio dakika. Asante.
Amena, amena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nijibu kama andiko linavyosema, ili kwamba hata watakapokuja kuchangia basi warudi kwenye hiyo point, tudadavue hapo, tutumie hekima ya Mungu. Aliyepita baada ya mimi kutoka, dada Sinani amesema, kuna andiko pia amelisema, Yesu anasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, naomba mshike hiyo pointi, tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sasa kule kwenye Yakobo ina maana tunavyoomba, anasema hamjibiwi, amesema tamaa. Tukija kwenye Isaya anasema tuna namna ambayo mtu unaweza ukaamua kufunga, sawa, unatafuta kitu fulani sasa, lakini Mungu anapoangalia moyo wako, maana ndio anayetoa majibu na anafahamu kila moyo wa mtu, anaanza kujua nia ya ule moyo, yule anachokitaka ni nini, na je, kwenye mapenzi ya Mungu hicho unachokitaka ni kweli kipo? Mungu ameridhia ukipate? Sasa kama hakipo kwenye mapenzi ya Mungu, watumishi wa Mungu huwezi kupata. Mungu atanyamaza, utaomba kwa vyovyote, utafunga, hawezi kukupa Mungu. Lakini kama ni mapenzi ya Mungu, nataka nikwambie, utaomba na Mungu atakujibu. Kwa nitaka tu na mimi nijibu hapo kwa swali ulioniuliza kwamba Mungu anajibu kitu ambacho kiko kwenye mapenzi yake. Yaani hata mimi nikiomba jambo ambalo haliko kwenye mapenzi ya Mungu, haijalishi ni mchungaji, ni mtume, ni askofu, ni nani, nabii, hawezi kunipa. Lakini nikiyajua tu mapenzi ya Mungu na nikaomba sasa mapenzi ya Mungu, Mungu anajibu, haijalishi iliyo kwa Mungu.
Amen. Sana sana katika hilo, sana sana katika jibu lako. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho, nachukua kwa uvumilivu, karibu.
Oh, asante sana, nashukuru sana Kajeri na wapendwa wote, maswali nzuri na majibu kwa kweli mazuri. Lakini mimi nilivyowaelewa wauliza maswali ni kwamba unakuta wakati mwingine mtu anakuwa kwenye ile condition ambapo anajua au anawaza au anafikiri ya kwamba yuko kwenye mapenzi ya Mungu. Yeye kama yeye anajua yani kwa ufahamu wake amefuata zile protocols ambazo tunahitaji kufuata kwa ajili ya maombi. Hajaomba kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, hajaomba kwa ajili ya kwa ajili ya starehe zake, yani ameomba kama tunavyokuja kwenye maombi, yani ile with a pure heart, lakini unakuta bado hajapokea. Nadhani nilivyoelewa mimi ni pale ambapo watumishi wanakuwa na tendency wengine ya kucondemn au kuhukumu kwamba mtu hajapata jibu kwa sababu hii hii na hii na hii. Ikiwezekana labda yule mtumishi haelewi nini kinaendelea katika moyo wangu. Sasa nashukuru Mungu Mchungaji Kapita ameweka vitu katika perspective, amebalance kwa nini mtu hapokee majibu ya maombi yake. Lakini mimi nadhani it will be wrong pinpoint kwa mtu kusema kwamba wewe hujapata jibu kwa sababu hujawa na imani, wewe hujapata majibu ya maombi yako kwa sababu ya ABCD, yaani ukamhukumu mtu. Kwa nadhani wao ilivyolewa maswali ni pale ambapo watumishi wanakuwa na tendency ya kuwahukumu watu wakijua tayari kwamba labda wamepata neno la ufunuo, kwa sababu gani ambapo watu hawajapata majibu yao. Na labda niseme hivi, inapokuja katika eneo la maombi, sidhani kama watumishi, sidhani kama watu wote including mimi, tuna ufunuo wa kutosha inapokuja katika issue ya maombi. Nadhani tutakapokwenda mbinguni tutakuja kufahamu kuona kwamba kuna vitu vingi sana pia vya maombi tulikuwa tujafahamu unless Mungu amereveal. So kwa kumalizia, nadhani mimi ni ile kustrike balance ya kwamba okay, mtu hajapata jibu lake, tutamsaidiaje badala ya kumhukumu kwamba wewe hujapata jibu kwa sababu unaishi katika dhambi, wewe hujapata jibu lako kwa sababu ya ABCD. Sasa okay, of course kama ni mtu ambaye labda obviously anaonekana kwa nje kama ana dhambi, yes, hiyo issue inaweza ikawa address. Kwa hivyo ninavyoenda kumalizia ni kwamba nadhani kama watumishi pia tuwe waangalifu tunapo address hiyo issue, pia tukamkatisha yule anayeomba tamaa zaidi ya kutokuomba. Maana katika akili yake anajua kwamba hapo nimetembea katika imani, najua nimeomba katika mapenzi ya Mungu, nimefunga, nimetoa sadaka, nimetoa lakini bado sijapata. Inapokuja kuambia kwamba hujapata sababu hujawa na imani, wakati yeye katika mawazo yake alijua kwamba aliomba na imani, then hapo inakatisha tamaa, inakuwa kuna hukumu. Kwa nadhani pia watumishi pia waangalifu, hatuna revelation zote za kusema kwamba tunafahamu yote kuhusu maombi. Kwa hiyo there is a way pale Mungu atupe neema ya ku strike balance. Mtu ambapo hajapata jibu lake tumsaidie azidi kuomba pasipo kumkatisha tamaa, ataendelee akate tamaa ya kuomba zaidi, ya kutokuomba. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Asante Mungu Kiaji Mangesh.
Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kaka
Haleluya.
Amen.
Jeni.
Amen.
Amen, amen.
Mimi nilianza.
Itaanza Arusha and then itakuja Florida. Sio na wasiwasi, muda upo. Karibu Dada Glory na Dada Sofia na
Amen.
Asanteni sana, nashukuru kwa swali zuri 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 mno mno. Natamani hata kupiga vigelegele, maana mimi nikifurahia kitu cha kwanza napiga vigelegele kumtukuza Mungu. Na nishukuru sana kwa majibu yaliyotolewa yote na maelezo mazuri sana ya wapendwa wetu Mchungaji Kapipi na dada yangu da Winnie. Nimtukuze zaidi Mungu kwa sababu ya Mchungaji Mangesho. Wapendwa katika Bwana, ninaomba tuwe makini kidogo kwa hili swali, kwa sababu ni swali ambalo au ni kitu ambacho kimeumiza watu wengi sana, hasa watu waliosimama kwenye maombi kwa kitu fulani kwa muda mrefu na hawajakipata. Ukiliangalia swali alafu angalie na majibu ya Mchungaji Mangesho, unaweza kuelewa ni kitu gani ambacho tunatamani leo kukipokea, haswa nikirudi kwetu Afrika. Unakuta mhubiri, hata wale wanaojitamka wainjilisti, mitume na manabii, wanapotaka audience ama watu wawasikilize, wanatumia sana hii kauli. Na ukiangalia mistari ambayo nilikuwa na mimi nimeiandika hasa ya Yakobo, lakini ukiangalia kitu kimoja ni kwamba kwenye Yohana mlango wa 16 mstari wa 24 na Yohana 15 mstari wa 7 ameongea vizuri sana juu ya kuomba. Lakini watumishi wakati mwingine tunasimama kuhukumu ili kwamba tujulikane sisi tuna kipawa cha kuachilia maombi, tukashindwa kujua anayeachilia majibu ya maombi ni Mungu. Na wakati mwingine watu wakashindwa kuendelea na maombi na kukaa kanisani na kukaa kwenye ibada kwa sababu ya hizo kauli. Niliwahi kumsikia hata mtu mmoja akisema hawa ni kelele tu wanapiga. Sio kelele, ni kitu ambacho leo tumekumbushwa kama watumishi tunaosimama kwenye watu kuhubiri, kufundisha. Roho Mtakatifu atumie akili zetu, hekima zetu, vinywa vyetu, tuwajenge waamini wanaotusikiliza. Wapendwa, kuna watu wameomba miaka, ninamwomba Mungu mtoto. Si kwamba Sara aliomba vibaya, si kwamba Rebeka hakuwa anahitaji mtoto, si kwamba mke wa Mshonami alikuwa hahitaji mtoto, si kwamba mke wa Manoa hakuwa anaomba, lakini ili Mungu alete utukufu kwa jibu lake, anaweza chukua muda, na anapokuja kujibu anajibu likiwa lina miujiza.
na kumtukuza Mungu. Yohana anapokuja kuzaliwa, kulikuwa na kitu ambacho kila mtu aliyesikia Elizabeth alipata mtoto alimshangilia Mungu. Sasa sisi tunapotamka tunaomba vibaya, hilo neno mnaomba vibaya linakuwa hukumu kwa watu, linashusha watu moyo na linafanya watu kutokuja kwa Yesu. Na ni neno linatumika kwa wale ambao wanataka kujenga watu kuwaamini kwamba wao wana nguvu ya kuomba na yeye akikuombea unaweza kupata. Na wakati mwingine ninaomba niombe kusema hivi, hasa nimerudia kusema kwetu wahubiri hasa wa Afrika, tunapoangalia material things, tunapoangalia watu watuamini, watupe pia na pesa, ndio unakuta wanataja sana hilo neno. Ile mistari iliyotajwa wanaisikia, wanaielewa, nasimamia hapo kujenga watu kuwaamini. Mimi ninaomba niseme mafunuo ya maombi yako ndani ya Roho Mtakatifu, na anayejibu ni Yesu Kristo, na ana nguvu ya kila mmoja wetu kujibu. Ndio maana nikasema niseme mstari ule wa 7, anasema nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yetu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Huyo je, mtatendewa. Na ile hiyo ni Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 16:24 anasema hivi, naomba niisome 24, anasema hivi, anasema 20 na samahani kidogo, 24, hata sasa hamkuomba neno lote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu. Wapendwa, ninaamini kabisa ni kuna sehemu chache sana ya ile Yakobo na ile Isaya, lakini watumishi, Mungu atupe hekima na busara ili tuwajenge watu, tuondoke kuvunja mioyo ya watu kwa kuwaambia mmeomba vibaya. Hata waamini waombaji wanaposimama, mtu amefunga anaomba, badala ya kutumia kauli na neno la kubariki, tunatumia neno la kuvunja moyo. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni kwa swali zuri, na Mungu atupe hekima wakati tunapofundisha. Asanteni.
Amen. Sana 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 mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Ilikuwa ni Yohana ngapi? 24.
4
Yohana ngapi? I'm sorry?
6:24
Oh, 6:24. Asante sana. Asante sana kwa ajili ya noti yenu.
na Yohana 15 mstari wa 7.
15:7. Asante sana. Na Mwalimu Sofia, nakushukuru sana kwa uvumilivu. Karibu, wote ni wako.
Amen. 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 Mimi sekunde 30 tu. Kwa kweli, yani Daktari, Mungu akubariki sana na wote changia Mangesho, Mungu akubariki sana, kwa sababu ndio sisi kama wahudumu wa madhabahuni ni kweli, yani ndio tutasoma neno kama lilivyo, lakini Roho Mtakatifu atusaidie sana tunapolitunga neno, tunahakikisha kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza kubomoa mioyo ya watu au tukaijenga.
Naam.
Unaona, kwa mfano mimi nakumbuka profesa wetu chuo, yaani mpaka sisi wanachuo tuliuliza mara mbili mbili habari za Nuhu. Sikumbuki ni mstari gani, lakini nakuahidi viongozi wa Bible Study nitawatumieni, nitawapost. Lakini kuhusiana na Nuhu, alituambia Nuhu tena Profesa Nyanda alichunga miaka 120 akiwa na washirika 8 tu. Miaka 120 alikuwa hana imani, alikuwa anatenda dhambi na mahali alijichanganya labda. Maana kama kuomba kwa mapenzi ya Mungu, ina maana unaanza na toba, utamshukuru Mungu, utafanya hiki, utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Miaka 120 washirika, ingekuwa leo hii wangefanya Nuhu ametenda dhambi, Nuhu pengine amefanya ile, amefanya vile, yule hana Mungu. Kwa hiyo mimi narudi sasa kwenye hoja za hizo za Gloria na Pastor Mangesho kwamba tunapopeleka jumbe zetu kwa watu, tuhakikishe kuwa Roho Mtakatifu anatusaidia sana tuzifikishe bila kuvuruga mioyo ya watu na nafsi za watu, kwa sababu watu wana mambo mengi na mtu amejinyima, ananyenyekea, anamlilia Mungu, anaomba kama alitenda dhambi alitubu mpaka mchozi, mpaka mikojo Mungu amrehemu, lakini bado sio kama Watenda dhambi au wanaomba bila mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anataka kukuimarisha, kubariki pale tendea muujiza. Wakati mwingine Mungu anataka uwe ushuhuda kwa wale watu ambao hata bila miaka 20, yaani wewe ukawe ushuhuda ukawasaidie. Wakati mwingine Mungu anataka wale wamama wasioolewa mpaka wanafika miaka 60, wewe ukawe ushuhuda ukawasaidie. Lakini si rahisi kwa sababu tunatenda dhambi au sijui hatuombi na mapenzi ya Mungu. Kweli mimi hili na pinga kwa kiasi fulani, lakini Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana. Nitatafuta andiko kaka Jerry, nitakutumia hizo habari za Nuhu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Mama Sofia kwa changizo lako hilo, umesikika vizuri na ambao watakuwa walikuwa wanacheka kidogo kwa vile ambavyo line ilikuwa inapiga piga.
Amen.
Ukipata nafasi ya recording ya kipindi hiki utaweza kutuelewa, basi unaweza kusikika vizuri. Mungu mema katika changizo lako hilo. Sasa narudi Connecticut wa dada yangu dada Messi walianzisha. Vipi, tuko pamoja?
Amina, amina. Nashukuru sana. Namshukuru Mungu kweli, na mimi nimetiwa moyo kwa jinsi Mchungaji Mangesho alivyoongea na pia dada Gloria, kwa sababu najua ndio tunaomba kwa mapenzi ya Mungu. Ninajua kweli tunataka tuombe zile ambazo sio kwa tamaa zetu wenyewe, tunajua kabisa hivyo, lakini mhubiri anapokuwa anasema namna hiyo, kama mchungaji kabisa alivyosema kwamba Roho wa Mungu anakuwa amemwonyesha, mimi najua kabisa Roho wa Mungu hawezi kumwonyesha akamwacha mtu na question mark. Kama mtu amemwonyesha lazima atampa na solution afanye nini. Kwa hiyo ndio hicho kwamba ndio tunaomba vibaya, je, nifanye nini? Basi usimwache mtu hewani. Roho wa Mungu akikuonyesha kwamba anaposema kwamba sometimes unahubiri, Roho wa Mungu anaweza kuonyesha kwenye audience, fine, umetoa ujumbe, umeonyeshwa hivyo, basi Roho wa Mungu akusaidie pia uwape hao watu solution, kwa sababu tunapokuwa tunawacha kwenye matando, tunapokuwa tunawakatisha tamaa. Amen, nashukuru. Amina.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Messi kutoka pale Connecticut USA kwa pamoja nasi katika swali hilo zuri. Ukiangalia simu yako, theluthi ya pili imetupiga, tuko katika nusu theluthi ya mwisho. Tuendelee kipindi cha maswali na majibu kwa sana kanisa moja makao makuu pale Dallas, Texas, kanisa liko pale ulipo kimtandao. Tunakuwa tuko live kila Alhamisi muda na wakati ni nafasi nzuri basi ambao umeingia kuchelewa, kama simu yako umeweza kuishika kiganjani pale, unaweza kusubscribe kujiunga na familia yetu ya channel yetu ya YouTube ya Umoja Bible Study. That's simple. Umoja Bible Study utaikuta pale, jiunge tu na familia. Tuendelee katika maswali, angalia simu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Huyu ana sound kama mtumishi wa Mungu dadangu Olivia kutoka New Jersey. Ndiye?
Amen. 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 Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maswali yaliyopita na majibu ambayo kidogo yamenileta tena na mimi katika huu mstari wa Yakobo 4:3 ambao unasema kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa tumeambiwa kwamba neno la Mungu halitapunguzwa hata nukta na wala halitabadilishwa. Lakini hapa imeandikwa kwamba hatupati ni kwa sababu tunaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Je, ni kweli kila mmoja ambaye katika maombi yake amekuwa akiomba anakuwa hapati kwa sababu anakuwa anataka atumie yale majibu ya yale maombi ili aweze kuyatumia vibaya? Kwa sababu hapa imeandikwa kabisa kwamba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya, na kama watumishi wanalitumia ni sawa, kwa sababu limeandikwa kwenye Bible. Mnaona? Sasa sijui hapa, yani hii labda kuomba vibaya, naomba nieleweshe kidogo kuhusu hii kuomba vibaya, ni kuomba vibaya kwa namna gani? Hiyo ndio swali langu, sio kama nimeeleweka. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa hilo. Asante sana kwa swali lako zuri kabisa hilo. Tunaweza kufikiri labda limerudiwa, lakini kwa tofauti ukisikiza kwa makini.
Nafikiri Brother Allen amenielewa mapema kabisa, naona line yake inakulika. Karibu.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba nafikiri mtumishi, ya neno la Yakobo liko wazi kwamba mnaomba mpati kwa kuwa mnaomba vibaya, lakini sio maana yake kila ambaye apati anaomba vibaya, ila kuna watu ambao wanaomba vibaya.
Amen, amen.
Of course kwamba hao Yakobo anasema kwamba hawatapata kwa sababu anaomba ili watumie kwa tamaa zao. Ameeleza jinsi gani ya kuomba vibaya, hata mchungaji Kapiti ameeleza, ila kitu hapa watu wanachozungumzia ni kwamba hiyo sio sababu pekee ya kutokupata. Watu wametoa mifano ya Rebeka, nafikiri nani Glory ametoa hizo habari za kina Rebeka, akina Yohana, wengi tu waliomba vitu vingi ambavyo hawakupata, lakini si kwa sababu waliomba vibaya, ila kosa ni mchungaji kumweleza mtu haupati kwa sababu unaomba vibaya, wakati inawezekana sio kweli. Hata wale rafiki zake Ayubu walipoenda kwa Ayubu walieleza sababu ya Ayubu kuteseka, walieleza kwa sababu Ayubu umetenda dhambi dhambi nini. At the end of the day Mungu anasema kwamba hiyo sio kweli, sio kwamba Ayubu alitenda dhambi, ila kwamba kwa uelewa kwamba kweli kuna waliotenda dhambi wanastahili adhabu kama hizo, waliadhibiwa kama hivyo, wengine walipata ukoma kwa sababu ya kutenda dhambi, lakini sio kila aliyopata ukoma maana yake kwamba alitenda dhambi, au sio kama aliyopata mateso ni maana yake alitenda dhambi. Kwa hiyo kwamba mwaomba vibaya ni sehemu ya kukosa kujibiwa, na vile vile kuna mapenzi ya Mungu. Kuna watumishi Yeremia, Mungu anamwambia kwamba hautaoa, hautapata mtoto. Kwa hiyo kwamba sio kwamba swala kwamba Mungu anataka kila mtu labda apate mtoto, kila mtu labda. Sasa mtu mwingine mchungaji anakazania, anakwambia kwamba haupati mtoto kwa sababu unaomba vibaya. Mtu kaomba miaka yote, unamwambia kwamba apate mtoto kwa sababu ameomba vibaya. Hiko ndio kitu ambacho watumishi wote waliokuwepo hapa waliouliza swali ni hapo matumizi mabaya ya wachungaji kutumia mistari ya Biblia. Na mimi kwa kuongezea kwamba mtu yote ambaye atapata tatizo zaidi ni kuamini kwamba mchungaji ana ujumbe sahihi wa Mungu all the time. Kuna au kina Yeremia wanaozungumzia huko, kuna wakati walikuwa hawamuelewi Mungu, kina Habakuki hawamuelewi Mungu, Ayubu hamuelewi Mungu. Kwa hiyo kutomuelewa Mungu ni sehemu ya ibada, yaani ni sehemu ya ubinadamu kutomuelewa Mungu. Kwa hiyo swala kwamba unapofikiri kwamba labda jibu litakuja kwa mchungaji sio sahihi. Sometimes Mungu anaongea na wewe binafsi, sio through the kitabu, sio through mchungaji. Mungu yuko na wewe katika hizo njia zako unazopitia, matatizo yako unapitia, Mungu anadili na wewe. Sasa wewe unaenda Tumaini, unaenda kwa mchungaji, anasema kwamba kanisa lote, watu wote waliopoteza vitu vyao watarudishiwa, kanisa zima mtarudishiwa vitu vyetu vyote vilivyopotea. Wakati kitu hakipo, yani maana hesabu za kikawaida tu, hakuna uwezekano wa kitu kama hiko, au watu waumini wote hapa mtapata gari. Unaona kabisa kwamba kitu hakiwezekaniki wala hakijawahi kutokea, lakini mchungaji anatumia hivyo mistari kutumia hivyo vibaya, kwamba sio kila asiyejibiwa ameomba vibaya, japokuwa kwamba kuna wasiojibiwa kwa sababu wameomba vibaya. Amen.
Lakini amen, amen. Lakini mimi bado namtetea huyu mchungaji kwa sababu kasimama kwenye neno, hakuna alichoongeza wala kupunguza. Bado namtetea huyu mchungaji anayesema unaomba vibaya. Sasa ni wewe mwenyewe utakapochanganua, utakapojipima ndani mwako. Ndio maana tunaambiwa tuwe na neno sisi wenyewe. Ukiwa na neno, kwa sababu huyu mchungaji pia na yeye ni mwanadamu, sawa, lakini anapokuambia kwamba unaomba vibaya, na wewe mwenyewe jiangalie, angalia side mirror yako. Je, ni kweli hiki anachosema mchungaji ni sawa? Inawezekana ni kweli anachokwambia ni sawa, kwa sababu yeye kasimama kwenye neno, na huwezi kumwambia kwamba amekosea, hajaongeza kitu chochote. Kasema haupati kwa sababu unaomba vibaya, kasimamia kwenye mstari. Kwa hiyo ngoja nisiendelee kwanza, kwa sababu najua nisije nikaharibu.
Umetusogeza pazuri, umetusogeza pazuri hapo.
Yani
Ambaye ambaye anamsikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Nasua yuko tayari. Mchungaji Nasua, karibu.
nani, naomba kaka Jerry, naomba niongee dakika moja.
Dakika 1 sekunde 60, karibu.
Ya, nachosema kwamba point kwamba una mstari upo kiukweli kwamba haumpati kwa sababu mnaomba vibaya, ila haujasema Alan haupati kwa sababu umeomba vibaya. Ndio hapo ndio point iliyokuwepo hapo. Mstari uko sahihi kabisa, haupati kwa sababu mnaomba vibaya, lakini haujasema kwamba Jerry haupati kwa sababu umeomba vibaya. Sasa mchungaji anapochukua jukumu la kusema kwamba Jerry haupati kwa sababu umeomba vibaya, ndio hapo inapokuwa questionable. Amen.
Amen. Amen, amen, amen. Na ule swali limemnyanyua mchungaji Nasuha.
Nimepata nyimbo hizi.
Reverend Dr. Nasuha, karibu.
Amen. Kwanza nimshukuru dada Olivia kwa kurudisha hili swali tena kwenye ukumbi, kwa sababu hata mimi nilikuwa na struggle kidogo kuangalia sasa hilo neno ni kwamba tunapaswa tulifanyaje, lakini namshukuru Mungu amelileta. Lakini niseme kwamba mchungaji anapotamka, anapokuwa na ujasiri wa kutamka kwamba hampati kwa sababu naomba vibaya, akiwa na ujasiri huo wa kutamka, maana yake tayari anajua kundi lake lilivyo. Kwa hiyo anazungumza kulingana na kundi lake anavyojua lilivyo. Na jibu lake dada Mesa amelizungumza pale mwishoni kwamba mchungaji anatakiwa aje na plan jinsi gani mtaomba ili mjibiwe. Nadhani lazima mhubiri ambaye atasema hivyo lazima atakuja au atakuwa ameshafundisha jinsi gani maombi yako atajibiwa, na yasipojibiwa basi mnaomba vibaya. Kwa hiyo lazima atakuwa amebalance hapo, unless asiwe na muda wa kutosha, anaweza sibalance hapo. Lakini mtu akikwambia unapoomba hujibiwi kwa sababu unaomba vibaya, maana yake mtu anakupenda, anataka ujibiwe, lakini anataka uombe inavyotakiwa. Sasa watu wengi ambao nimewaona pia wanakwenda kwenye maombi, anaweza akawa anataka mtoto, lakini anasema mimi najua nimefungwa na mama mkwe, mama mkwe ndiye amenifunga. Kwa hiyo maombi yake anayoomba anamshambulia mama mkwe. Kwa hiyo ukiona maombi yanakuwa kama ya kiroho, lakini kweli mama mkwe ndo amemfunga. Ukimuuliza mama mkwe amekufunga, mimi ndio nilivyoambiwa na nabii. Sasa ukienda kwa Mungu kwa kitu ambacho hakiko very clear kwake, huwezi ukapata jibu. Ukisoma Luka 18, Luka 18 sitasoma, lakini nitaweka kwenye kumbukumbu zako, mstari wa 9 mpaka 14, kuna habari ya yule mtoza ushuru ameingia hekaluni kuomba. Alafu kule mbele alikuwepo Farisayo. Farisayo akaanza kuomba, akasema mimi sio kama yule mtoza ushuru kule nyuma, ninatoa sadaka, nafanya hivi, sio kama yule mtoza ushuru. Kama ningekuwa mchungaji pale, ningemwambia mtoza ushuru, au maombi yako haujapata kitu. Lakini wa nyuma alivunjika, akapiga kelele, kama nihurumie Mungu, mimi mwenye dhambi. Na Yesu akasema walipotoka pale, nani alipata majibu? Yule mtoza ushuru. Yule mtoza ushuru. Kwa nini? Kwa sababu Farisayo aliomba vibaya. Au nakuta nimeshakutana na watu wengi, anakwambia mimi simsamehe huyu mpaka nenda kaburini. Alafu kesho yake nasikia anasema naomba jamani, mchungaji hata nisaidie kuniinua kwenye mambo hata tufunge pamoja. Wewe ulishasema usamehe mpaka unaenda kaburini. Pale ulifunga mlango wako. Kwa sababu Biblia inasema ombeni wanaowauzi, wabarikini wanaowatakia mabaya. Ameshatupa mwongozo. Sababu sisi tukienda kwenye maombi tunaenda kwa ile hasira, unaomba vibaya, unataka ule mtu hata ukisikia amekufa unaona kwako ni vizuri kabisa, unaona kama Mungu anajibu maombi yako. Yaani maombi mabaya. Ndio maana Mungu anachunguza moyo. Kwenye kinywa mtu anaweza akawa na saundi vizuri, lakini ndani ya moyo unaona kuna changamoto. Ukiangalia, ukifikiria maombi kwa jicho la kiroho, unaona kuna tatizo. Kwa kama mchungaji ni wajibu wake kusema kuleta fundisho la namna hiyo, kwamba jamani, watu hamjibiwi kwa sababu naomba vibaya. Kwa hiyo akileta namna hiyo, maana yake atawaambia ni kuomba vizuri lazima ufanyaje? Lazima ujifunze kusamehe kwanza, usilipe baya kwa baya, Atakufundisha kwamba kisasi ni juu ya Mungu, atakufundisha hivyo vitu vyote, unaona hiyo. Na ukiomba vizuri Mungu atajibu. Hana aliomba hekaluni miaka 84, hakuwa anaona majibu miaka 84, lakini alikuja kuona jibu siku hiyo, na wakati alikuondoka. Nakumbuka habari ya Hana kukaa hekaluni miaka 84. Kwa hiyo ukweli watu huwa hatujui kuomba inavyotakiwa, na ukisoma maandiko hata ukienda kwenye YouTube ukajaribu kuangalia juu ya maombi mazuri yakoje na nini, utajifunza vizuri jinsi ya kumwendea Mungu, na ukiomba Mungu atajibu. Anaweza asijibu sasa kama unavyotaka, ndio pale jibu la Winnie linakuja, anaweza akajibu sasa hivi, au sijui nimeshalizungumza, anaweza akasema subiri, anaweza hizo categories zinakuwepo, lakini kwa maana ya kwamba maombi yako amefika mbele za Mungu yanakuwa amefika. Lakini ukiomba vibaya, ukweli hauwezi ukaona mjibu, na hii ni ile kwenda mbele za Mungu kwa kugeti. Ndio maana kwenye outreach tunasema tunakuja na data, kwa sababu hatutaki tuseme jamani, hapa Texas wote ni wahuni, hatuna data yoyote. Tunamwambia Mungu hapa wote ni wahuni. Mtu mmoja alikuwa anahubiri siku moja kanisani, sasa wote sisi tumeshaendaga kwa waganga, wengine hawajui hata mlango wa waganga. Sasa unaweza kuambia hebu jamani tutubu, tumeshaenda kwa waganga, kanisa zima tutubu, hakuna haja. Unamtumisha mtu mwingine hajawahi kwenda kwa mganga, lakini umeshaashumu hivyo. Haya tunaweza tukasema hiyo toba sio nzuri. Inaweza kawa nzuri kwa baadhi ya watu ambao wameenda kwa waganga, lakini mwingine haimuhusu. Kwa hiyo ni vizuri sana kulijua neno. Ukilijua neno utaenda mbele za Mungu vizuri kuomba kama Mungu anavyotaka. Lakini la mwisho, tukienda mbele za Mungu tusiende tu kwa yale tunayoyataka. Lazima tujue Mungu ametupa kazi pia ya kufanya. Maombi is two-way traffic. Mambo yote ambayo Biblia imetuambia sisi ni Mungu atuomba sisi. Naomba tupeleke injili mbele, anaomba tufanye hivi na hivi. Mungu anatuomba. Sasa lazima tujue pia hatukimbii tu kwa Mungu kumweleza haja zetu, lakini na yale aliyotuambia yeye sisi tunafanya. Tunapokwenda mbele za Mungu lazima tuende kwa ujasiri. Lakini tuenda kwa ujasiri kwa nini? Kwa sababu yale aliyotuambia tufanye tumefanya. Lakini wewe unakwenda kuomba, lawama zinakuwa nyingi, hasira zinakuwa nyingi, lakini yale yote Mungu aliyokuambia ufanye hujafanya hata moja. Kwa tufanye mapenzi ya Mungu na pia tuombe na tujifunze jinsi ya kuomba vizuri. Biblia inatuelekeza jinsi ya kuomba vizuri. Mtume alipenda kumwambia mwalimu, tufundishe kuomba. Sio kwamba alikuwa hajui kuomba, lakini Yesu alipoanza kuambia jinsi ya kuomba, alianza kuomba akijua changamoto ya kuomba iko wapi. Wasameheni watu makosa yenu kama Baba yenu wa mbinguni anavyowasamehe. Kwa sababu alishaona wengine pale wanakuwa na hasira zisizo na kichwa wala miguu, wanachukiana kwa sababu mama mmoja alienda na watoto wake wawili ni mitume, akasema naomba mmoja akae kulia mwingine kushoto. Mitume wakakasirika, wakaanza hata kuwasusia. Sasa maombi ya namna hiyo, wakiomba mitume wakaenda kupokelewa. Kwa Mungu anawaambia jamani, jifunzeni kuomba, na hii ndio utaratibu wa kuomba. Na Biblia imejaa sana, hata Biblia inasema hata Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa hiyo kuna kujifunza jinsi ya kuomba ili maombi yetu na majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Sua kwa jibu changizo lako hilo. Kabla sijamkaribisha Mama Wivini, yuko hold hapo. Ulisema mstari wa Biblia, naomba ni unukuu vizuri. Kwa kitabu gani kilikuwa? Okay. Wakati unaongea kuna mstari wa Biblia ulijaribisha kurekod, ilikuwa tunajaribisha kuandika hapa tukaweza kukamata vizuri kitabu.
Luka 18:9 mpaka 14.
Ilikuwa ni Luka 18.
9 mpaka 14.
Asante sana sana mtumishi. Mama Wivini kutoka pale Dallas, Texas, karibu. Bonyeza alama nyota nambari 6. Aha, uko hewani, karibu. Bonyeza tena mara nyingine moja, umebonyeza mara mbili. Star 6 one more time. Haya, laini yako iko hewani, karibu.
Nimesikika kaka Jerry.
Sasa unasikika vizuri kabisa, karibu mwalimu.
Asante sana kaka Jerry kwa kunipatia neno. Nasikia mtumishi ameisha sema yenye ilikuwa ndani yangu, na mimi nilitaka tu kuongezea hiyo habari yenye nasema jinsi watu wote wanasema habari ya kuomba na tujibiwe. Nimeona kila mtu amepiga vigeregere na ni mzuri, lakini mimi nilikuwa nasema tu neno moja, baba yetu ameisha ipitia pale yenye inasema Mungu anaangalia ndio roho, aangalie vile sisi tunaona. Na pili, sisi tuko tunasema tunaomba na tujibiwe, mara nyingi tunajizania ile kujizania ya kuwa tuko safi mbele ya Mungu. Lakini nilikuwa naleta tu mstari mmoja hapa kwa Filipi 3:12, jinsi Paulo anasema, alisema neno moja hapa ilinisaidia, anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la. Hiyo neno mimi naona kama inaweza kuwa inatusaidia sana, sababu yote yenye watu walikuwa wanaongea pale ni ile mtu iko naona kama iko na droit fulani mbele ya Mungu, ndio maana anaomba na ajibiwe, anaona kama watumishi wanasema hivi, watumishi wanasema hivi, lakini ukaangalia mzuri hatuenei. Na kama hatuenei, tutasimama kwa hiyo neno yenye nasema Mungu hasikie maombi ya mtu mchafu. Maana mbele ya Mungu tunaonekana tu kama hatuenei. Ndio maana Paulo alisema hiyo neno, tunamunukuu yenye anasema kwamba sijafika. Hapana, malgre aliacha, malgre alikuwa na huwa anaacha, alikuwa na hivi anaacha, lakini alikuwa anatembea na Mungu akajikuta kama yaenea. Nilikuwa nataka tu kuongeza kidogo kusema tusione kama tunaenea ndio maana tuko tunamuomba Mungu na atujibie. Tujikamate ya kuwa hatuyaenea juu tutengenezwe vizuri. Tusikamate kama watumishi wanatupigishaga kikwazo. Ikikuwa neno la Mungu linakupiga kikwazo, ujiangalie vizuri, sababu kila wakati neno la Mungu inatoka ni juu yetu tu na ni juu ya kututengeneza tu. Basi ni hiyo kidogo tu nilitaka kusema. Mungu awabariki sana. Asante sana kaka Jerry.
Amen, amen. Asante sana mwalimu wa Mungu Mama Jean Wivini kutoka pale Dallas, Texas. Kwa sababu ya muda atakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuchangia siku ya leo, lakini kabla ya hilo lazimika nirudi pale New Jersey niweze kupata mkono kama tuko pamoja kutoka dada yangu mwalimu Olivia. Yeah, tuko pamoja?
Tuko pamoja kabisa, mtumishi wa Mungu. Amen, amen.
Amen. Asante sana katika hilo. Basi kwa sababu ya muda nalazimika niweke nukta kwa siku ya leo. Ni kuwashukuru wote kabisa tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitaanza kwa kionjo ambalo maswali kwa siku ya leo. Mke wangu Nita anauliza swali la kwanza, dada Kude kutoka pale Kansas swali la pili, dada yangu Messi Lazaro Connecticut swali la tatu, la mwisho kutoka mtumishi wa Mungu dada Olivia kutoka pale New Jersey. Nashukuru kwamba kupata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Anita alianza, brother Allen kutoka pale Houston, dada Noe kutoka pale Houston, samahani sana nimeharibu jina lako hapo. Mtumishi wa Mungu Glory Show kutoka pale Arusha, Tanzania. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho, mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi, mtumishi wa Mungu Mwalimu Sofia kutoka pale Florida, mtumishi wa Mungu dada Winnie kutoka pale Washington State, pata wengine ambao walipata nafasi ya kujibu tena na tena. Narudia hapa, mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi, Mchungaji Magesho, dada Glory na Mwalimu Sofia walipata nafasi ya kuchangia dada Allen as well. Majibu zaidi ya moja tulipata nafasi kujibu kwa mara ya mtu wa mwisho kabisa ya leo. Mwalimu Jean Wivini kutoka pale Texas alizungumza mara tu baada ya Reverend Dr. Abson Nasua kuchangia katika jawabu lake lile, na nachukua nafasi hii basi kumkaribisha tena mtumishi wa Mungu Dr. Nasua, Reverend Dr. Abson Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, atakuwa na saa zake kufurahisha kabisa kwa siku ya leo. Atatuongoza katika declaration yetu ile ya outreach and then atatufungia kwa sala ya jioni. Dr. Nasua, karibu.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Dada Priska Mungamshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa nzuri mnaifanya ya kutuandalia vipindi mbalimbali vinavyotujenga na vinavyotusaidia kumjua Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la pili, tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi huu, na declaration yetu ni juu ya kukataa roho ya unemployment katika nchi ya Marekani na katika state tunayoishi, na watu wengi yamkini hawana kazi au wanafanya kazi ambazo haziendani na kitu walichosomea. Kwa tutakwenda kuomba kwa ajili ya hilo, lakini pia kwenye nchi iliyopo, kama uko Kenya, uko Tanzania, uko Congo, uko Canada, popote pale, takwenda pia kukataa hiyo hali katika jina la Yesu. Twendeni kwenye declaration. Baba na Mungu wa rehema, katika
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunarudi tena kwenye madhabahu ya Outreach tunaposimama kupinga ukosefu wa ajira katika taifa hili la Amerika, katika state yangu ya New Jersey, katika madhabahu hii ya Umoja na katika familia yangu.
jina
Kwa jina la Yesu Baba, ninapinga, ninapinga, ninapinga kwa jina la
la
Mwananchi wa Tanzania unaposimama kazi nakataa roho ya kutokuajiriwa Roho Mtakatifu.
Yesu. Ninapinga, Mungu wa mbinguni, ujobless kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba Mtakatifu, wewe ndio uliyetutuma tufanye kazi.
Mungu ulisema
Ulituambia toka uliowatoa Adamu katika bustani ya Edeni, uliwaambia wafanye kazi.
Baba, wewe ndiye Mungu mwanzilishi wa kazi na kusimika tutapinga
Hata sisi Baba tunatakiwa kufanya kazi, na ulisema asiyefanya kazi asile. Mungu mbinguni, na maana kila mmoja ana kazi yake. Kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunakuomba ufungue milango ya kazi, makampuni yakafunguliwe, Baba Mtakatifu, kila mahali pafunguliwe, ili Baba watu waweze kupata kazi, na zaidi sana watu waweze kujiajiri. Ee Mungu wa mbinguni, Baba, fungua milango ya biashara, fungua milango ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu Baba wewe ni Mungu usikiaye, wewe ni Mungu ujibuye.
Kwa jina la Yesu
Tunajua kwamba hakika kila mmoja anaenda kuwa na anayofanya katika jina la Yesu.
Wewe ni mamlaka, unaweza Baba, unatosha katika jina la Yesu.
Haleluya, asante Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Tuna imani ya watu kupata kazi. Tuna imani Baba wa mbinguni, umesikia maombi ya mwezi huu, na sasa tunaenda kupokea ajira kila mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Haleluya.
Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr.
Amina.
Hafsa Masua kwa nasaha za declaration na kufungia kipindi kwa sala ya jioni. Dawati linachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru wote kabisa ambao tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho siku ya leo, na kipekee basi nikiwatambua watumishi slash walimu wachungaji ambao siku ya leo, Mchungaji Magesha kutoka Sasa Oklahoma, Mchungaji John Kapito kutoka Dar es Salaam, Mwalimu Glory Show Arusha pale, mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Nendo New Jersey, pamoja na mtumishi wa Mungu Mwalimu J. Urini kutoka pale Dallas, Texas. Kumbuka basi kipindi kijacho cha namna hii cha maswali na majibu kitoka hewani tena tarehe 28 Septemba 28 kwa huku tulioko Marekani itakuwa ni 29 Septemba kwa wale ambao ni Marekani Afrika, muda na wakati kama leo. Kumbuka basi subscribe katika channel yetu ya YouTube, very simply Umoja Bible Study. Gonga pale uwe mwanafamilia ili uweze kupata hii rekodi pamoja na nyingine zote ambazo zipo katika vipindi vyetu vya Bible Study. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wanaopiga wa mwendo wa Study, dada Priska Gaya Mshana, dada Iza Ebato Kari pamoja na Brother James Semo, naitwa Jerry Mkonyi, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.